Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri na filta ya Dyson 34, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Hakikisha kuwa betri imejaa na hakuna alama za uharibifu kwenye kifaa chako. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, unaweza kuwasiliana na kampuni ya ukarabati inayotolewa katika eneo lako. Wakati wa kuwasiliana nao, hakikisha unapata bei kabla ya ukarabati ili kujua gharama zinazohusiana na huduma hiyo. Hatua ya moja, kuandaa vifaa. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji. Utahitaji screwdriver, betri mpya na filta mpya. Unaweza kununua betri na filta hizi kwenye maduka ya vifaa au mtandaoni. Hakikisha kuwa unapata sehemu zinazofaa kwa model yako ya Dyson 34. Hatua ya mbili, kuzima kifaa. Kabla ya kuanza, hakikisha unazima kifaa chako. Hii ni hatua muhimu ili kuepusha ajali yoyote wakati wa mchakato wa ukarabati. Hatua ya tatu, kuondoa betri. Tumia screwdriver kuondoa visigino vya betri. Kwa kawaida, kuna screws kadhaa ambazo zinahitaji kuondolewa ili kufikia betri. Baada ya kuondoa screws hizo, shika betri na uondoe kwa tahadhari. Hakikisha unakumbuka jinsi betri ilivyokuwa imewekwa ili uweze kuweka mpya kwa urahisi. Hatua ya nne, kuweka betri mpya. Chukua betri mpya na uisakinishe kwenye nafasi ya awali. Hakikisha inakaa vizuri na unarejea screws ili kuimarisha betri. Hii itahakikisha kuwa betri inafanya kazi kwa ufanisi. Hatua ya tano, kuondoa filta. Baada ya kubadilisha betri, sasa ni wakati wa kubadilisha filta. Fungua kifuniko cha filta na uondoe filta ya zamani. Tafadhali angalia kama kuna vumbi au uchafu mwingi kwenye sehemu ya ndani. Ni vyema kusafisha sehemu hii kabla ya kuweka filta mpya. Hatua ya sita, kuweka filta mpya. Chukua filta mpya na uisakinishe kwa kufuata maelekezo kwenye kifaa chako. Hakikisha inakaa vizuri na kwamba hakuna nafasi yoyote. Hii ni muhimu ili kuhakikisha kuwa kifaa kinafanya kazi kwa ufanisi. Hatua ya saba, kuzima na kuangalia. Baada ya kumaliza mchakato wote, sasa unaweza kuzima kifaa chako. Angalia kama kila kitu kiko sawa na hakika. Fanya majaribio kwa kuanzisha kifaa chako ili uhakikishe kuwa betri na filta mpya zinafanya kazi vizuri. Hatua ya nane, kuweka kila kitu mahali. Baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinatumika vizuri, weka screws na sehemu nyingine mahali pake. Hii itakusaidia kudumisha vifaa vyako kwa urahisi siku zijazo. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.